Tarehe 2 ya mwezi wa 11 kanisa linafanya na linaadhimisha siku ya marehemu wote. Nakukaribisha katika tafakari hii ya siku ya leo tuweze kujua kiini cha hii siku na kwa nini kanisa linafanya hayo maadhimisho. Mama Kanisa kila mwaka ifikapo tarehe 2 ya mwezi Novemba, kanisa linawakumbuka waumini wake marehemu wote waliolala katika usingizi wa amani wakiwa na tumaini la uzima wa milele. Kanisa linafundisha kwamba kuna makundi matatu ndani ya kanisa la Mungu. Kundi la kwanza ni kanisa linalosafiri, yaani sisi tulio hapa duniani ambao Yesu alisema nakwenda mbinguni kuandalieni makao, pale nitakapokuwepo nanyi mtakuwepo. Akatuambia kwamba jipeni moyo, duniani kuna dhiki, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa na sisi pia tunaosafiri hapa duniani tu katika hija ya kuelekea mbinguni kwa Baba, kwamba duniani hapa tu wageni, wenyeji wetu ni mbinguni. Hili kanisa linaitwa kanisa linalosafiri. Kanisa la pili ni kanisa ambalo linatakaswa, yaani wale waliopo katika hali ya kutakaswa, ndugu zetu marehemu walioko toharani. Tutakuja kujifunza zaidi huko mbeleni. Na kanisa la tatu ni lile kanisa lililoko mbinguni, yaani watakatifu, ambao kanisa linafanya maadhimisho kila tarehe 1 ya mwezi wa 11. Sasa katika siku ya leo ambayo ni tarehe 2 ya mwezi wa 11, kanisa linawapatia nafasi waumini wake waweze kutafakari juu ya kifo. Kifo ni jambo ambalo linasababisha majonzi na machungu sana kwa waamini, hasa wale walio na imani na matumaini ya maisha ya baadaye. Na kwa wale ambao hawana matumaini wanakata tamaa, na kwa wale ambao wana imani na matumaini kwa Mwenyezi Mungu, kifo huwa inakuwa ni sehemu ya kuweza kuwaunganisha wao kwa namna pekee na yule Kristo waliokuwa wakimtumainia katika safari ya maisha yao, kwamba wataungana naye huko mbinguni. Kwa Wakristo, kifo ni mwanzo wa maisha mapya. Kama vile kuja duniani ulizaliwa, vile vile pia kifo inakupelekea kuingia katika maisha mapya ambapo unaenda kuunganika na Kristo. Na kati ya vitu ambavyo Mkristo popote pale duniani anapaswa kuweza kuwa na uhakika nacho duniani hapa ni kifo. Vitu vingine vyote hatuna uhakika navyo, bali kifo ni jambo, ni uhalisia ambao tuna uhakika nao. Sasa kanisa tarehe 2 duniani kote linaungana kwa sala na lile kanisa lililoko toharani, ili pamoja nao kwa njia ya sala zetu kupitia misa takatifu, majitoleo, wale ndugu ambao wanaoteseka waweze kushirikishwa utukufu wa Mungu ambao walikuwa wameutamani kuweza kuurithi milele na milele. Kanisa linafanya hili kwa imani kubwa. Ni imani yetu kwamba mtu anapofariki katika hali ya neema, na hiyo hali ya neema inamkuta kwamba alikuwa bado ana mapungufu madogo madogo. Hayo mapungufu madogo madogo yanaweza yakamfanya akashindwa kuweza kufika mbinguni, kwa sababu kama vile katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 21 aya ya 27 inasema kwamba mbinguni hawezi kuingia mtu mwenye dhambi hata mara moja. Inasema kwamba ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo ya uongo. Sasa ili huyu mtu aliyeko katika hali ya neema aweze kupata nafasi ya kuweza kuingia mbinguni, kama alikuwa ana mapungufu madogo madogo wakati anapofariki, lazima aende akashiriki katika hali ya kutakaswa. Na hii hali ya kutakaswa ndio ile ambayo tunasema ndugu yetu amekwenda toharani.
Anatakaswa kwa kipindi maalum. Nitakuja kuwaeleza baadaye nini maana ya toharani. Tunaungana na Mtakatifu Paulo katika barua yake ya Wafilipi sura ya kwanza aya 21, ambaye anatushawishi kwamba mwanadamu lazima ajirudi, ajikubali, akubali maisha na akubali kwamba kifo ni uhalisia, kwamba kifo ambacho kinakuja katika safari ya maisha yetu hakitutenganishi na Mwenyezi Mungu, bali kifo kinaweza kutuunganisha na Mwenyezi Mungu tukaonana naye. Hivyo basi, siku ya leo tunaitolea maalum kwa ajili ya ndugu zetu marehemu waliotangulia mbele za haki, tukiamini kabisa kwamba wao ambao wako huko mbele wanasubiri kuingia mbinguni, wao hawawezi kufanya chochote kile, wao wanategemea sisi tuweze kuwaombea, na baada ya maombezi haya wakifika mbinguni wanakuja kuweza kuwa wafadhili wetu. Sisi tulioko duniani hapa ndio wafadhili wao. Ni ukweli kwamba mafundisho juu ya marehemu yanatolewa zaidi na Kanisa Katoliki, wakati watu wa madhehebu mengine ukizungumza juu ya habari za marehemu ni mafundisho yanayochukiza sana. Hata kama yataweza kuchukiza au yataweza kuja kufurahisha, lakini ni ukweli kwamba kanisa limegawanyika katika sehemu tatu. Mafundisho yalikuwepo kabla ya Yesu na vile vile pia yalikuwepo wakati wa Yesu, na haya ambayo sisi tunakuja kuyapokea na kuja kuyafundisha tumeyapokea kutoka kwa mababu zetu ambao walikuwepo, walipita katika hali kama hizo. Hata kama sasa hivi sisi tunaweza kujiona kwamba tunaelewa vitu vingi sana kupitia sayansi, tusisahau kabisa kwamba wao walisimamia misingi ya kanisa ambayo sisi tunaipokea. Na huu ni ukweli. Tuungane na kanisa hilo tuweze kuombea ndugu zetu marehemu waweze kupokelewa mbinguni. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.